Suma JKT au JKT kwa ujumla inapopata kazi huwa pia ina mchango mkubwa sana wa gawio katika serikali yetu kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania na taifa kwa ujumla. Nikiwa mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa na afisa mtendaji mkuu wa Shirika la Uzalishaji Mali la Jeshi la Kujenga Taifa, nasema kwa hatua tuliyofikia ya kuanza kununua vyombo vya usafiri na usafirishaji itawezesha kampuni kufikia malengo yake ikiwemo ununuzi wa magari ya kusindikiza fedha na kuanzisha chuo cha ulinzi binafsi. Katika kuanzisha chuo cha ulinzi, tutakuwa tunatoa mafunzo kwa baadhi ya vijana ambao wamepitia JKT, kuwakomaza, kuwafundisha ulinzi wa majengo, ulinzi wa amani kwa ujumla katika shughuli zozote ambazo zitakazokuwa zinahitajika, hali itakayosaidia shughuli za uendeshaji wa malezi ya vijana na kukuza uchumi wa shirika letu kwa kutumia chuo hicho. Hivyo naomba nitoe rai kama nilivyosema hapo awali au nilivyozungumza hapo awali, taasisi, mashirika, makampuni na watu binafsi kuona umuhimu wa kutengeneza fursa za ajira za vijana wa Kitanzania kwa kutumia huduma za ulinzi za kampuni yetu ya Shirika la Uzalishaji Mali ambao na kitengo cha Suma Guard. Kupitia mhadhara huu, taasisi zote za serikali, watu binafsi waweze kupata walinzi kutoka Suma JKT. Suma JKT ina manufaa makubwa sana. Kwanza, inapunguzia serikali ajira ambazo vijana wengi wanasubiri wapewe ajira na serikali. Lakini kama taasisi za serikali, watu binafsi watachukua jukumu la kupatia kazi za kiulinzi kwenye maofisi na sehemu zingine ambazo zinahitaji ulinzi, basi itakuwa tumepunguzia serikali tatizo la ajira.
Subscribe MCL Digital.